Dozen Selection.
Mbele yenu hapa kwa majina naitwa Bonventure Kabogo. Kwa jina langu la kazi naitwa Stamina na ni mwakilishi kutoka kwenye kundi letu la Rostam, mimi pamoja na Roma. Kwenye kipindi cha nyuma kidogo tulitoa wimbo wetu ambao ulikuwa unaitwa Kaka Tuchati. Kwa kupitia ule wimbo tuliamua kuweka challenge ya watu kuchangia kiasi chochote cha pesa kwa ajili ya kusaidia kununua vifaa ambavyo vitaweza kusaidia katika mahospitali. Kwa hiyo lengo letu la kwanza lilikuwa tulitaka tununue ventilator kwa namna yoyote, kwa kutumia nguvu yoyote mpaka tupate ventilator. Kwa hiyo tukafanikiwa, tumeweza kununua ventilator mbili. Kwa sababu mimi natokea Morogoro, nimezaliwa kwenye hii hospitali, tukasema ventilator moja tutaipeleka Morogoro na ventilator nyingine ya pili tutaipeleka Tanga alipozaliwa Roma kwenye hospitali aliyozaliwa. Lengo ni kwa sababu ya kusaidia, ventilator inasaidia mfumo wa upumuaji na support, na tukasema si mbaya tukileta na mashuka. Kwa hiyo tulifanikiwa tukapata ventilator mbili pamoja na mashuka 66. Kwa hiyo tumeleta mashuka 33 hapa pamoja na ventilator moja tumeweza kuifikisha hapa. Kwa hiyo kwa sisi watu wa hip hop tunasema give back to the society. Kwa hiyo tumeona kuna wenzetu wanahitaji mashuka, wanahitaji ventilator katika mfumo wao upumuaji. Tukasema si kwa hichi kidogo chetu tulichokuwa nacho basi kiwe chachu hata kwa wasanii wengine pia kwenye mikoa yao wanaweza kufanya vitu na vikasaidia afya za watu wengine. Kwa hiyo so far tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kulifanikisha hili, lakini pia tunaishukuru serikali kwa sababu tumefanya kazi na MSD, ndio ametusaidia mpaka zimefika hapa. Kwa hiyo tunaishukuru serikali, lakini pia tunawashukuru mashabiki wa muziki wetu sisi kama Rostam kwa kuweza kutusupport. Kwa kupitia hichi basi unaweza kukuta next time tukafanya kitu kingine kikubwa zaidi ya hichi ambacho tumekileta. Kwa hiyo leo nimekuja hapa hospitali ya Morogoro, hospitali kuu ya mkoa, ndio? Na nimekuja hapa kwa ajili ya kukabidhi, nimekabidhi hii ventilator hapa pamoja na mashuka 33. Kama unavyoona nipo na jopo la wauguzi ambao kitaalamu mimi taaluma yangu na yao ni tofauti kabisa.